Kwa hatua alibadilika na kuona mwanzoni wananchi wa Kongo wote walikuwa wanamwambia kocha Florent Ibenge, kwa nini anampanga Mbokani? Mbokani hawezi kufunga, ni mzigo, ni nini? Lakini kocha alikuwa ameshaona jitihada na nguvu ambazo Mbokani anatumia pale kwa kutafuta ushindi ya timu.
Kitambi.
Ya, ni kweli, na kitu kimoja ambacho niseme kwa upande wa Congo Brazzaville ambacho walikosea, okay, game plan yao ilionekana kabisa kwamba wao wanajaribu kucheza labda kucheza on the counter attack, lakini jambo lingine pamoja unaporuhusu mashambulizi kuja kwako, kwanza walikuwa na lose second balls nyingi sana. Mpira ukipotea kwa wawezi kupata. Pia kwenye huyo Mbokani hawakuweza kukabiliana naye, ambao ilikuwa tatizo. Na hasa hata katika flanks walikuwa na matatizo sana jinsi ya kukabiliana na Bolasie, kwa sababu Bolasie ilionekana kabisa yeye anachotaka pale anapopokea mpira, kama alivyosema, anauweka mbele tukimbizane. Akifika mwisho yeye anaweza kupiga cross. Goli la kwanza ambao walipata Kongo lilikuwa hivyo, na kabla ya hapo wali lose second ball ambao Kongo ndio waliweza kupokea kuupata ule mpira. Kwa hiyo nadhani kwa wao baada ya ile kupata goli mbili hasa ndio waliona kwamba tumeshashinda huu mchezo, tutulie.
Huo ulikuwa mchezo wa kwanza ambapo uliokutanisha Congo Brazzaville, lakini vile vile walikuwa wakikabiliana na Congo DR ambapo waliibuka na ushindi wa mabao 4-2. Lakini mchezo wa pili uliokutanisha wenyeji waliokuwa wakikabiliana na Tunisia, tushuhudia wenyeji wakivuka kuelekea katika hatua ya nusu fainali. Tumeshuhudia mchezo uliogubikwa na maamuzi yenye utata kwa pande zote mbili, lakini sasa tuzungumzie aina ya mchezo ambao ulichezwa, hasa ni maamuzi ambayo yameamua mchezo ule au ni kushindwa kufanya vizuri kwa Tunisia?
Mimi naweza nikasema unapocheza na mwenyeji, hakuna refari yoyote duniani anaweza kutaka aharibikiwe
Mwenyeji
kwa mwenyeji.
Kwa mwenyeji.
Atatafuta mbinu namna moja au nyingine ili amuoneshe mwenyeji kama hiyo public yote iko pale ifurahi na ili watu waendelee kuingia. Tunisia akucheza vizuri kwangu mimi nilivyoona. Alicheza kwa kujilei na kudharau. Alikuwa anajua kama anaweza kapata ushindi muda wote na wakati wote, jambo ambalo alikutokea tena hivyo. Ingawa alikuja kupata goli, lakini hiyo penalti ilikuja kuwagharimu. Ikawa 1-1, wakazinduka, ikawa kama wamesahau, wamekumbuka shuka asubuhi.
Wakapata.
Wakati Tunisia anacheza, uchezaji wa Tunisia mara nyingi anakuwa anacheza spidi kali kwenda lakini hakucheza hivyo. Yeye alikuwa anacheza kama kujilei hivi kitu fulani. Alikuwa anajua kama atapata ushindi dakika yote atakayotaka, jambo ambalo ilikuwa makosa kwake na ilimgharimu.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba aliyobebwa alibebeka, kwa maana ya mwenyeji kutoka wengine.
Yeah.
Baada ya Tunisia kuwashikilia hapo.
Yeah, unaweza kusema
Lakini coach,
Unaweza kumbeba mtu mwingine na ukaamka naye.
sawa, tunakubali kulikuwa kuna maamuzi mabovu, au tunaweza tukajiuliza au wenyewe walishindwa kujipanga, ikizingatiwa kwamba mechi haikuwa na matukio mengi hasa kwenye zile yale maeneo hatari ya pande zote mbili.
mimi niseme kwamba sidhani kama kwamba Tunisia hawakucheza kwa kasi. Walicheza kwa kasi, walikuwa wanatumia flanks, walikuwa wanaonekana kabisa kwamba wanajaribu kuhakikisha kushinda huo mchezo. Na tuliongea hapa mimi na Jeff kwamba the only way ambao wanaweza kushinda huo mchezo ni kwamba hizo cross wanazozipiga wasiziweke hewani, waweke chini, wajaribu cutbacks, wajaribu mpira ambao unapita kwenye ule mstari wa sita ambao ni katikati ya goalkeeper na mstari wake wa mabeki. Na final walifanikiwa wakapata hilo goli. Sasa penalti waliopewa wenyeji, inaonekana kabisa kwamba kuna upendeleo uliofanyika pale, lakini kama unavyosema ukibebwa naye ubebeke. Waliweza kufunga hiyo penalti, na kuanzia hapo tuliona kabisa kwamba kisaikolojia Tunisia walikopotea walishavurugika, kwamba pamoja na kwamba walikopo tunaona wachezaji wenyewe wanahimizana kwamba okay jamani, ndiyo tunaonewa, lakini tuendelee kucheza. Lakini mtu ambaye kiakili unajua ukopo tayari ushajua kwamba huu mchezo umeisha, hatuna tena extra time, lakini ghafla tena inabidi tuende extra time. Na tulishaona mara kadhaa katika mchezo wa mpira ile timu ambayo inafanikiwa kuukomboa mchezo ndani ya dakika 90, tukienda katika extra time au penalty, wao ndio wanakuwa washindi. Na ile foul ambao walipewa, okay, amebebwa tena na mwenyewe akabebeka. Fantastic fantastic free kick, yani ni free kick nzuri sana, huwezi kulaumu. Lakini Kilichosikitisha jana ni kwamba maamuzi ya mwamuzi hayakuwa sahihi. Ilionekana dhahiri kabisa kwamba kuna njama ya kuweza kuisaidia timu ya wenyeji waweze kupita. Kwa hiyo wanaendeleza rekodi yao, hawajafungwa katika huo uwanja wa Bata.
Doimoke, wakati unacheza obvious umeshacheza ugenini na timu, unatoka hapa unaifuata timu unaenda kucheza ugenini, unajua kabisa favor kubwa itakuwa ni kwa wenyeji.
Yeah.
Ukianza kwenye maandalizi ya mchezo mpaka unapofikia hatua ya mchezo, marefari pia kwa maana ya waamuzi, unachotakiwa kufanya kama mchezaji unacheza ugenini hasa ni nini?
Ukiwa mchezaji kama unaenda kucheza ugenini, unatakiwa kwanza usipoteze akili ya kujitoa kwenye mchezo.
Ndio.
Jiandae kama utaonewa, jiandae kama watampa advantage huyo unaocheza naye. Kwa hiyo inatakiwa uwe na psychological moja iliyo imara kabisa ili uweze kumudu. Referee unatakiwa umuwini unaocheza ugenini. Akisema faulo usimbishie, weka, jipanga.
Usibishe.
Akisema hivi kubali haya anavyotaka, hata kama atakuwa iko wrong, utamuwini. Utamuwini, utapata matokeo. Lakini ukiwa anafanya kweli amekuonea, alafu wewe unatoka katika mchezo kama walivyofanya Tunisia pale, tayari walipoteza ladha yote na mipangilio yote, wakawa wamepandisha game, haikuwa tena katika ndani yao, wakawa wanacheza kama tumeonewa, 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 na hiyo iliwaathiri sana.
Kitambi.
Ya, ni kweli kwamba kwa sababu kuna ile tuna mental training ambayo tunaandaa wachezaji kiakili kwamba jinsi ya kuweza kukabiliana na mchezo na michezo ya ugenini. Nakubaliana kwamba lazima mwenyeji kwa namna moja au nyingine atakuwa anapendelewa. Sasa wewe ni jinsi unavyoweza kukabiliana na hilo tatizo, na pale ambapo wewe unaona kabisa unaonewa alafu uka overreact, wewe lazima utashindwa kucheza huo mchezo. Kwa hiyo unatakiwa kwa okay, sawa naonewa, lakini sasa mimi lazima niendelee kupambana, kwa sababu mimi nakwambia hapa, kama kweli una nia ya wewe kucheza, utacheza tu. If quality, kama kweli una quality ya wachezaji ambao Tunisia wanayo, utaweza kufanikiwa. Lakini sasa najua kuna wakati wengine inafika state ambao unaona yule fuata mimi sasa hivi hapa naweza hata nikampiga huyu, lakini unajua yani inauzi kwa sababu wewe umejipanga, yani yale mazoezi ambayo umefanya, effort ambayo umeweka, ile investment ya kila kitu umeweka pale, alafu mtu anakuja tu kirahisi tu kutokana na uwezo wake kwamba anajua bwana maamuzi hapa akishafanyika dakika 90 hatuwezi kubadilisha matokeo ya mchezo. Inakera, lakini ni vitu ambavyo ndio hiyo tunaweza kusema kwamba ndio inatofautisha kati ya wachezaji wakomavu, aliongea hapo kuhusu wale professionals na wale ambao sio professionals. Kweli inabidi umeingia katika huu mchezo, umekubali kabisa kwamba kwa kuwepo katika huu mchezo unajua kabisa matokeo ya mchezo pamoja na jitihada za zile timu mbili, lakini kuna mtu wengine watatu katika huu mchezo ndio anaweza kubadilisha matokeo. Ndio maana tunasema huwezi kuwa na uhakika hata siku moja ukasema kwamba mimi na uhakika nitashinda huu mchezo, kwa sababu bado kuna mtu watatu yuko pale.
Ndio, tukiwa tunaangalia tu michezo ambayo imepigwa siku ya jana, ambapo Equatorial Guinea wenyeji wameweza kuvuka katika hatua ya nusu fainali sambamba kabisa na DR Congo, lakini leo Ghana wanakitupa uwanjani wakiwa wanapambana vilivyo na Guinea. Guinea ambayo iliingia katika hatua hii baada ya kurushwa shilingi au kufanyika draw baada ya kulingana kwa kila kitu na timu ya taifa ya Mali. Tunaingia katika mchezo ambao unakutanisha mataifa ya magharibi, unaweza kusema aina ya mchezo wanaocheza, lakini wanafahamiana vilivyo, unaweza kusema. Lakini sasa tathmini tu kuelekea katika mchezo huu ambao unaanza katika dakika chache zijazo ama sekunde. Doimoke.
Yeah, mchezo huu utakuwa mgumu sana, utakuwa wenye ushindani na kila mtu atatafuta apite. Hapa tayari kuna ubishi. Ni Ghana ni nchi pekee inaongea Kiingereza iliyobaki katika mashindano.
Ndio.